Ninapokuwa nikiwasalimu hivi watu waliopo maeneo ya viwanja hivi, ninawasalimu pia wale wote walioko kule nyumbani. Hamjambo? Kuna watu wako sehemu mbalimbali wanasikiliza katika jioni ya leo, pia nao nawasalimia hamjambo. Lakini hata wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, wanapokuwa wanapakua wanakutana na mahubiri haya, nao jioni ya leo nawasalimia hamjambo. Ni neno la kumshukuru Mungu jioni ya leo kwamba ametukutanisha tena katika mahubiri yetu tunapokuwa tukiendelea na mikutano hii. Na nikukumbushe kwamba mahubiri yetu haya yanaruka moja kwa moja kwa njia ya mitandao. Wale walio na simu janja, inawezekana ulikuwa hujakutana hili neno. Wale wenye simu janja, simu janja zamani zinajulikana vizuri, simu janja. Kwa hiyo wale wote wenye simu janja, pakua tu kwenye mtandao. Cha kufanya, andika, ingiza neno Nuru SDA Church, alafu fuata na neno dash Geita. Utakutana na mahubiri haya kabisa kwa njia ya Facebook, YouTube, utatupata vizuri. Na kwa jioni ya leo pia ni wakaribishe tunapokuwa tukiendelea, kwani ni mwendelezo wa somo letu ambalo tulilianza jana, kushindana na Mungu sehemu ya pili, ndilo somo letu la jioni ya leo. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, ni jioni njema ambapo saa njema imefika ili utukuzwe katika ulimwengu huu. Zungumza sasa na watu wanaokusikiliza jioni ya leo, wale walioko mahali hapa, wale wanaosikiliza wakiwa nyumbani, lakini hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, wao wanaozungumza nao, watakapokuwa wakisikiliza na kuangalia somo la jioni ya leo, Roho Mtakatifu akazungumze na kila mmoja. Wabariki wote, bariki hata familia zao, bariki na kazi zao wanazozifanya, ili siku moja utakaporudi wote utukutanishe katika malango yako ya uzima milele. Ni jioni njema ambapo tunaalika Roho Mtakatifu awe nasi akizungumza nasi kila mmoja, kwani tunaomba kwa jina lako Yesu, amina. Kushindana na Mungu sehemu ya pili ni kitu ambacho tuliona jana, tukagundua kuwa kuna watu wanajaribu kushindana na Mungu, lakini tukaona hakuna anayeweza akafanikiwa kushindana na Mungu na akashinda. Hakuna, hayupo. Yaani wewe kama unataka ujue kwamba Mungu hashindwi, muulize shetani kule jangwani wakati Yesu akiwa amefunga siku 40, hakufaulu. Haiwezekani ukashindana na Mungu na ukafanikiwa. Mungu anaendelea kushinda na atazidi kushinda. Kwa hivyo hata ninapokuwa nikizungumza jioni ya leo, wapo watu wanajaribu na wapo walijaribu kushindana na Mungu, lakini kwa hakika Mungu anabaki kuwa ni mshindi vile vile. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4, tunaanzia mahali hapo jioni ya leo. Mwanzo ile sura ya 4 na fungu lile la 16. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ndipo mahali ambapo tutaanzia jioni ya leo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na lile fungu la 16. Biblia inasema hivi: Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi. Mani rekebisheni vizuri hii mic maana ina kata kata. Biblia inasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Unaposikia kwamba akatoka mbele za uso wa Bwana, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Kaini akajitenga, Kaini akavunja mahusiano na Mungu, akavunja. Na haishii tu hapo. Maana yake nini? Kaini akajitenga na habari ya kumfahamu Mungu, ya kumheshimu Mungu tangu siku ile akajitenga. Na alipokuwa amejitenga, Biblia inasema akaenda akakaa katika nchi ya Nodi, mbele kidogo ya bustani ya Edeni. Na wakati huo sasa yeye akawa ameanzisha taifa la kwake, taifa ambalo halifundishi kuhusiana na Mungu muumbaji. Kwa hivyo akajitenga, akajiondoa miongoni mwa watu wa Mungu, akajifuta, yeye akawa ndiye Mungu. Akaanzisha taifa mahali hapo. Ukisoma fungu la 17, ukisoma lile fungu la 17, Biblia inasema hivi, Fungu la 17, Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki. Kwa hivyo Kaini akaanzisha taifa lake, taifa lisilomheshimu Mungu. Si kwamba hakumjua Mungu, Mungu alimfahamu vizuri. Kumbuka jana wakati tunajifunza tukasema kwamba Adamu alikuwa amefundisha vizuri kuhusiana na Mungu na taratibu na kanuni za ukombozi na jinsi ibada inavyopaswa iendeshwe. Alikuwa amewafundisha vizuri watoto hawa. Kaini kafundishwa vizuri, Habili kafundishwa vizuri, lakini tukaona jinsi Kaini alivyoamua kuasi yeye mwenyewe, akaanzisha utaratibu wake. Na Biblia inasema katika somo la leo kwamba Kaini akaamua kutoka mbele za uso wa Bwana. Nini maana yake? Akaamua kujifuta, asiitwe mtoto wa Bwana tena, akajifuta. Ndipo unapokutana na neno linalosema wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi. Maana yake nini? Wanadamu hawa wanatokana na nini? Wanadamu hawa wanatokana na uzao wa Kaini ambao ulikuwa umejitenga na Bwana. Wamekataa na sheria za Mungu, wamekataa. Na hivyo Kaini anaanzisha serikali yake, yeye akiwa ndiye chanzo. Na kwa hivyo ibada ya miungu ikaanza, na yeye akiwa msimamizi, kuhani wa miungu. Kwa hivyo watu wakaelekezwa kuabudu viumbe, yaani yeye ndiye anaanza kuabudiwa badala ya Mungu. Yaani hicho ndicho ambacho shetani alikianzisha akiwa kule mbinguni. Na anapoteka wanadamu duniani, anahitaji wamwabudu shetani. Yaani ndio lengo lake. Alijaribu kufanya kule mbinguni ili ikiwezekana malaika waweze kumwabudu, lakini ikashindikana. Sasa akafukuzwa. Alipofukuzwa, alipokuja duniani, anajitahidi kuhakikisha anawageuza wanadamu ili wamuasi Mungu wa mbinguni. Na wanapomuasi Mungu wa mbinguni, maana yake ibada yao inarudi kwa shetani mwenyewe. Kwa hivyo yeye ndiye anabaki kuabudiwa. Ndicho kile ambacho Kaini alikianzisha. Na unaweza ukashangaa kwamba nguvu hii ya kipindi cha Nuhu ilitoka wapi? Na mpaka inafika sehemu Mungu anaamua kuleta gharika, ilitoka wapi? Nguvu ya kuimaliza dunia ya kipindi cha Nuhu, nguvu ya kumshambulia Mungu, nguvu ya uasi katika kile kipindi cha gharika, kipindi cha Nuhu, ilitokana na uzao huu wa Kaini, uzao uliokuwa waasi, waliokuwa wameasi sheria za Mungu. Ndiko nguvu ilikotokana. Lakini nani msukumaji aliyekuwa akisukuma nguvu hii mpaka ikawezekana? Alikuwa ni shetani mwenyewe akiwatumia wanadamu hao waliokuwa wameasi. Ndipo mahali ambapo nguvu hiyo ilipokuwa. Kwa hivyo Biblia inasema ndipo Kaini akaamua kujitenga, akatoka mbele za uso wa Bwana. Yeye akawa na serikali yake isiyomcha Mungu, isiyomheshimu Mungu. Maana yake nimekwisha kusema, maana yake akaanzisha ibada nyingine ambayo haielekezi kwa Mungu. Kumbuka ndivyo alivyoanza. Wakati Mungu ameagiza kwamba mtaleta wanyama kama sehemu ya kafara ili ibada yenu ikubalike, Kaini akapeleka mahindi, akapeleka matikiti maji. Kumbe lile lilikuwa ni jaribio tayari la kupindua serikali ya Mungu. Ndipo Mungu alipoikataa ile sadaka ya Kaini, akaikataa. Kaini akaamua kujitenga na Mungu. Biblia imesema akatoka mbele za uso wa Bwana, akaenda akakaa katika nchi ya Nodi, akaanza kuzaa, akaendelea kuzaa, taifa likawa ni kubwa, uzao ukaongezeka. Ndipo unakutana na neno katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kwamba ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa dunia. Kwa hivyo Kaini akazaa, wanadamu wakaongezeka, wakawa ni wengi. Kwa hivyo kukawa na sehemu mbili, huku ni duniani kuna uzao wa Kaini, wanaabudu miungu, hawamheshimu Mungu wa mbinguni, na ibada zao ni ibada za mashetani, kule upande wa Kaini. Upande wa pili kuna uzao wa Adamu, ni wana wa Mungu, wanamheshimu Mungu na ibada yao inaelekezwa kwa Mungu.
Kwa hivyo Mungu huku shetani, pambano likaanza likaendelea kuwa ni kali, pambano likazidi likaendelea kuwa ni kali. Biblia inasema kadiri ulimwengu wanadamu walipoendelea kuongezeka, huku katika uzao wa Kaini uzao unaendelea kukua, wanadamu wanazidi, huku katika upande wa Adamu watoto wa Mungu wanaendelea kuongezeka. Wana wa Mungu wakavutiwa na uzao wa Kaini. Biblia inasema hata wao wakajichanganya, wao wakamwasi Mungu. Ndiyo maana unakuja kukuta hivi mpaka Nuhu anaingia katika safina, wanadamu wote walikuwa wamebadilishwa, wamekuwa ni waasi wote. Wana wa Mungu na uzao wa Kaini kimekuwa kitu kimoja, wameungana, wanakuasi sheria ya Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho kilichopo katika ulimwengu. Kumbuka kitu nilichokisema wakati hata tujaendelea sana jioni ya leo, kwamba hata katika ulimwengu wa leo watu wanapenda vitu vilivyo rahisi rahisi, vilivyorahisishwa. Hawataki kubanwa kimaisha. Wanapokutana na sheria hapa, wanaona hii sheria inakandamiza. Wanawake wazuri wa leo wanaojirembua, halafu nikienda huku ninabanwa, ninaambiwa ati hawa yale makireti mazuri ya bia watu wanafurahia, halafu nikienda huku ninaambiwa usinywe pombe. Watu wanapenda vitu vilivyo rahisi rahisi, hawataki kubanwa na sheria. Niliwaambia kuna mahusiano ya karibu sana kati ya siku za Nuhu na katika siku zetu. Kwa hivyo Kaini ndivyo akaamua kujitenga mbele za uso wa Mungu, akaanzisha serikali yake ambayo haimheshimu Mungu wa mbinguni, wala ibada zake hazikuwa kwa Mungu. Ibada zake zikageuzwa zikawa ni ibada kwa mashetani. Kitabu cha Wathesalonike sura ya pili, Wathesalonike wa pili, kitabu cha pili cha Wathesalonike katika Biblia, Wathesalonike wa pili sura ile ya pili, Wathesalonike wa pili, naomba fuatana nami jioni ya leo. Kitabu cha Wathesalonike sura ya pili na Wathesalonike wa pili na sura ile ya pili, sura ya pili kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu na kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Sikiliza vizuri Biblia inavyosema. Yesu Kristo alipokuwa amezaliwa alikuwepo duniani takriban miaka isiyopungua 33 hivi katika umri wake. Baadaye akasulubiwa msalabani, akafufuka siku ya tatu ambayo ndiyo siku ya kwanza ya juma tulijifunza jana. Na alipokuwa amefufuka, kabla hajaondoka kupaa kwenda mbinguni, akaacha maagizo kwa mitume, akaacha kanisa kwa mitume, akaacha taratibu zote kwa mitume, akaacha na sheria zote zinazopaswa kuongoza wanadamu kwa mitume. Hivyo mitume wakawa ndio wakalianzisha kanisa katika kipindi hicho, wakaliongoza kanisa katika misingi mitakatifu ambayo Yesu mwenyewe alikuwa ameiacha akiwa mwanzilishi wa kanisa. Ukristo ukawepo duniani katika karne ya kwanza, na mitume wakaendeleza usafi wote wa kanisa na mafundisho yote ambayo Yesu Kristo alikuwa ameyaacha. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zikiendelea kwenda, kadiri miaka ilivyokuwa ikisonga, taratibu majaribio ya kuondoa usafi ambao Yesu Kristo aliuanzisha na kuuacha, majaribio yalianza polepole. Paulo mwandishi wa kitabu cha Wathesalonike, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu akaonyeshwa jambo hili kwamba litakuja litokee baadaye. Akasema hivi, kuja kwa Yesu Kristo kupo na Yesu Kristo atarudi mara ya pili, lakini msije mukafadhaishwa hata mkaiacha imani mkidhani kwamba amekawia. Kuna alama zitakazomtangulia kabla hajaja, na alama hizo ni hizi.
Akasema mtu asiwadanganye kwa namna yoyote, iwe ni kwa mafundisho, iwe ni kwa kuhubiri, iwe ni kwa kuimba, kwa namna yoyote mtu asiwadanganye. Kwa nini? Kwa sababu ile siku haitakuja kwanza mpaka kwanza kitangulie kitu fulani. Akakizungumza akasema mpaka kwanza atokee au aonekane yule mtu wa kuasi. Hebu tulirudie hilo fungu vizuri. Najua labda wakati mwingine nimehama kidogo katika mawazo. Katika kile kitabu cha Wathesalonike wa pili, sura ile ya pili na ule mstari wa 3 anasema mtu asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika weka msalabani. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akasulubiwa, akawekwa msalabani kwa mamlaka ya serikali ya Kirumi, wakijaribu kuhakikisha kwamba Ukristo hauwezi ukaenezwa duniani, na hivyo watakapomuweka msalabani hivi, atakapokuwa amekufa watakuwa wamemaliza kazi ya Ukristo. Lakini Yesu Kristo alifufuka katika wafu. Kwa hivyo alipofufuka, ushindi ukaendelea kwa Mungu. Mungu akashinda, shetani hakuweza hata mahali hapo. Kwa hivyo Yesu akafufuka. Alipofufuka ndipo kanisa akaliacha mikononi mwa mitume. Wakati wanaanza mitume, akaanza kufuatilia tena, hajakata tamaa, akafuatilia Ukristo na kuhakikisha kwamba Ukristo hauwezi ukawepo ukaenezwa duniani, haiwezekani kuruhusiwa Ukristo. Kwa hivyo wale mitume walikuwa katika taabu kubwa sana kipindi hicho. Katika karne ya kwanza walitangaza habari, walikuwa katika hatari kubwa, mateso makali waliyapata, wakaanza kuuawa mmoja baada ya mwingine. Lakini ninapokuwa nikisoma huwa nafarijika, kadiri walivyokuwa wakifa ndivyo watu walivyokuwa wakiendelea kuuamini Ukristo. Nguvu ya Ukristo ilikuwa ni kubwa duniani, na pambano likaendelea kutoka katika serikali ya Kirumi. Mateso yakazidi, mateso yakapamba moto, yakawepo mateso makali sana kwa Ukristo, lakini kadri mateso yalivyozidi ndivyo nguvu ya ushindi ilivyoongezeka. Bwana asifiwe. Najua, ngoja niwaambie, Mungu hashindwi, na ukitaka kumaliza vibaya duniani, jaribu kushindana na Mungu. Mungu ni mshindi siku zote, hawezi kushindwa. Hivyo wakawa wanashangaa hawa watawala wa Kirumi wanabadilishana, anatoka huyu anakuja huyu, anakufa huyu anakuja huyu, lakini bado Ukristo unaendelea kuwa na nguvu, Ukristo unaendelea kuenea, Wakristo wanaendelea kuzidi. Na kwa kadiri ambavyo walivyokuwa wakipanga njama na mateso makali kwa Ukristo, ndivyo nguvu ya Ukristo ilivyoendelea kupamba moto. Kwa hivyo Wakristo wakawa ni wengi zaidi. Sasa sikiliza, karne ya kwanza ikapita, karne ya pili ikapita, mapambano haya yanaendelea, lakini bado Ukristo unaendelea kuwa na kasi. Karne ya tatu na yenyewe ikapita, bado Ukristo una kasi kubwa. Kaisari mmoja katika ule mwaka wa 303, kipindi hicho Kaisari huyo aliyekuwepo akaanzisha mateso makali sana ambayo hata wale wengine kule nyuma walikuwa hawajayafanya. Akakusudia hivi, ikiwezekana naweka muda ndani ya miaka 10 Ukristo usiwepo duniani. Mapambano yakawa ni makali sana kwa Ukristo, wakaanzisha mateso makali sana kwa muda wa miaka 10, tangu mwaka wa 303 mpaka mwaka wa 313. Mapambano yakiwa ni makali sana. Alikuwa akifanya mateso makali ndani ya ile miaka 13 mpaka mwaka wa 313. Mapambano yakiwa ni makali sana. Alikuwa akifanya mateso makali ndani ya ile miaka 10, akiwa na malengo hivi, inapokwenda kuisha ile miaka 10 usiwepo tena Ukristo duniani. Mwaka wa 313 Kaisari yule akawa amekufa, lakini bado Ukristo una nguvu, unaendelea kuwepo, bado Ukristo upo. Na katika kuendeleza yale mateso ya miaka 10 yale ambayo Kaisari aliamua kuufutilia mbali Ukristo, uchumi uliyumba. Unajua vita ni vita, uchumi uliyumba.
Wafanyabiashara walinyong'onyea. Na katika kipindi hicho mambo yakaharibika. Sasa ndipo akaja Kaisari mmoja anayeitwa Konstantini. Alipokaa madarakani akaangalia jinsi ambavyo hata kodi zimepungua. Zimepungua kwa sababu gani? Alipotafuta sababu, anaangalia katika historia, anaona ni kwa sababu ya vita, pambano lililopo kati ya Ukristo la muda mrefu, na hivyo mafanikio mpaka yameendelea kuyumba, kodi zinapungua. Baada ya kuwa amekaa madarakani kama miaka 8 hivi, akiwa anapiga tathmini nini cha kufanya, yeye akagundua jambo moja la kufanya. Ikabidi awe tofauti na wale waliomtangulia. Kwa hivyo alichogundua, akagundua hivi, shida ni Ukristo, na majaribio ya kumaliza Ukristo yamefanyika kwa kutumia nguvu, lakini bado ni jambo lisilowezekana. Sasa nini cha kufanya? Jambo la kufanya ni kuwa mpole. Unajua wanasema, Waswahili wanasema dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni moto. Ndicho kitu ambacho Waswahili wanasema. Kwa hivyo yeye akagundua hivi, ili kumaliza Ukristo, dawa ya kumaliza Ukristo, dawa ya kupunguza makali ya Ukristo, dawa ya kumaliza Ukristo ni kuwa Mkristo. Dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni moto. Kwa hivyo ili Ukristo unyong'onyee, ili Ukristo uishiwe nguvu, ni kuwa Mkristo. Mwaka wa 321 Konstantini akatangaza kuwa Mkristo. Akasema na mimi nimekuwa Mkristo, nimeamini, nimekuwa Mkristo. Na hivyo akatangaza amani. Akasema tangu leo ninatangaza amani, mimi nimekuwa Mkristo. Kwa hivyo wakaanza kurudi waliokuwa wamejificha katika mapango, wengine walikimbilia katika mapori, wengine walipoweza kujificha kwa namna yoyote, wanasikia tangazo la amani, watu wakaanza kurudi vizuri, wakarudi, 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 wakarudi. Konstantini amekuwa ni Mkristo, ameamini, amejitangaza, amekuwa ni Mkristo mwaka 321. Sasa ili kujua ni Mkristo au sio Mkristo, mambo yanaanza. Biblia inasema hivi, Yesu aliagiza wanafunzi akawaambia hivi, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Halafu anayeamini sharti abatizwe. Atakapobatizwa huyo ataokoka. Sasa Konstantino amekuwa Mkristo, ameamini, na sharti la Ukristo ni kubatizwa. Ubatizo umefika kwamba wewe mkuu sasa umekuwa Mkristo, kwa hiyo ubatizo tayari, tunakubatiza. Akaangalia ubatizo, neno maana ubatizo, maana neno maana ubatizo ni nini? Maana ya ubatizo ni kuzamishwa majini. Unazamishwa kabisa wewe, halafu ndio unatoka, ndio maana ya ubatizo.
Password ni
Sasa akapiga hesabu, najua mimi ni mkuu sana na dunia nzima inaniheshimu mimi kama kiongozi, Kaisari mkuu, mfalme.
SM1 SM1 space bar SM1 space bar enter.
Sasa itakuwa ni aibu ikiwa mfalme na ukubwa wake alio nao anapelekwa mtoni, sijui ni baharini, halafu akazamishwe ndani ya maji abatizwe. Akaweka pendekezo akasema hivi, sasa kwa kuwa mimi ni mheshimiwa, si mnajua yeye ni mheshimiwa, yeye mimi ni mheshimiwa, yeye haifai kuangaliwa na watu nikizamishwa majini mimi. Hivyo mimi napendekeza ubatizo wangu. Ubatizo wangu utafanyika ndani ya nyumba yangu mwenyewe, nao uwe ni wa kunyunyizia tu maji. Ubatizo ni ubatizo. Kwa hiyo mimi mtanibatiza kwa kunyunyiza nini? Maji. Hapo tayari akakwepa. Ikaanza kuonekana kwamba huyu hajaongoka, amekubali Ukristo lakini sio hajawa Mkristo, hawajakaa sawa. Kwa ulaini, kwa ushawishi, akaweka pendekezo. Mnajua tangu zamani Wayahudi na waliotangulia na hata Wakristo waliotangulia wamekuwa wakiiheshimu siku ya saba ya juma kama siku ya ibada, wamekuwa wakifanya hivyo, lakini sio sahihi kwa wakati huu kuendelea kufanya hivyo, maana sisi wote tunamfuata Yesu Kristo.
Na wote tunajua hivi, Yesu Kristo huyu tunayemfuata alifufuka siku ya kwanza ya juma, sio siku ya saba. Na kama alifufuka siku ya kwanza ya juma, itakuwa sio vizuri kuendelea kufuata zile kawaida za Wayahudi na wale waliotangulia, hata wale Wakristo waliotangulia, itakuwa sio vizuri kufuata. Kwa hivyo ikiwa tunataka tutende haki, tumtendee haki huyu Kristo tunayemfuata, ni kuazimisha siku ile ambayo alifufuka. Kwa hiyo natoa ushauri, ibada zisifanywe siku ya saba, badala yake zifanyike siku ya kwanza ya juma, maana ndiyo siku Yesu alifufuka. Kwa amani, kwa ushauri mzuri. Mkuu akisema nikisema, watu wengi wakaunga mkono, wachache waliosimamia maandiko matakatifu wakosi wao wakakataa, wakajitenga, wakawa pembeni. Kwa hivyo tangu hapo dini ikaanza kuenezwa, Ukristo ukaanza kuenezwa kwa mfumo mwingine, Ukristo ukaanza kuenezwa kwa mfumo mwingine, na kadiri miaka ilivyoendelea endelea pale, watu wengi wakaanza kubadilika, wakaanza kugeuka, wakaanza kuhamisha utukufu wa Mungu, ukaendelea kuhamishwa pole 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 pole, na ikaenea kwa watu wengi ya kwamba sasa ibada inafanywa siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya saba, maana katika siku ya kwanza ndiyo Yesu Kristo akafufuka, na sisi ni wafuasi wa Kristo. Sasa tukifuata siku ya saba, hiyo ni kwa ajili ya Wayahudi. Hiyo ikaingia ikaenea. Kwa hivyo watu wengi wakaunga mkono hivyo. Nakumbuka nishawahi kukuambia hivi, popote pale, fuata vizuri historia ya Biblia, katika nyakati zote wale walioshikamana na ukweli ndio walikuwa ni wachache, lakini walioshikamana na upotovu ndio walikuwa ni wengi. Kwa hiyo inapokuwa inatokea hivi ya kupinga utaratibu wa Mungu, wengi ndio wanaunga mkono. Hata kipindi hicho cha Konstantini wengi ndio wakaunga mkono. Imekubalika hiyo, imekubalika hiyo, imekubalika. Ikaendelea hivyo. Konstantini naye, sababu mwanadamu ni mwanadamu, ikafika zamu yake naye akatoweka. Kaingia Kaisari mwingine, kaendeleza utaratibu ule ule. Ukristo sasa ukavikwa dini, ukavikwa vazi jina ni Ukristo, lakini ukawa una mchanganyiko, nusu ni Ukristo, nusu nyingine ni upagani. Na nilishawaambia hivi, kwa Mungu hakuna nusu. Mungu sio nusu, Mungu ni mkamilifu. Kwa hivyo kitu chochote kinachokuwa nusu, Mungu anahesabu ni sifuri. Kwa hivyo Ukristo kujumuisha upagani, jibu lake ni upagani. Sasa hawa Warumi wakati ni wajanja, wakabisa tu Yesu, mdomoni ni Yesu, vitendo upagani. Hayo ndio ambayo inaendelea mpaka leo. Yaani mdomoni ni unyenyekevu, ni Yesu, ni Kristo, ni wa Kristo, lakini kwa vitendo ya Kristo hapana. Ndivyo kitu ambacho kikaendelea hivyo. Karne zikaenda, karne zikaenda, watu wakaendelea kuunga mkono vizuri. Mafundisho potofu yakaanza kuingizwa kanisani. Na unajua Warumi tangu zamani waliheshimu sana Jumapili kama siku yao, kama siku ya Mungu wao mkuu, Mungu jua. Na unaposikia Mungu mkuu, Mungu jua, haimaanishi tu kama jua, jua kama jua, ina sababu yake. Muda ni kama hautoshi, lakini ngoja nikupe tu kwa ufupi kidogo. Ina sababu zake. Kule zamani sana hii miungu ilikuwa na nguvu sana. Aliwahi kuishi mtu mmoja zamani sana kabla baada ya gharika, anaitwa Nimrod. Huyu Nimrod alipokufa ilisemekana kwamba hakufa kama kufa, isipokuwa alihama akaenda kuishi kwenye jua. Kwa hivyo tangu enzi na enzi upagani ulikuwa ukiazimisha kwamba Nimrod ni mkuu sana, kwa hivyo hajafa, alihamia jua, alihamia juani, anakaa kwenye jua. Wanaposema ni Mungu wao mkuu, Mungu jua, sio jua kama jua tu kama jua, isipokuwa kulikuwa na sababu zake. Kwa hivyo tangu hapo enzi na enzi kadri ilivyokuwa inaendelea ndivyo walivyoendelea kuiheshimu sana siku hii ya Mungu jua. Waliendelea kuiheshimu vizuri. Na hata katika kizazi cha wana wa Israeli, Mungu alipambana sana na wana wa Israeli wakati mwingine walipokuwa kiasi. Unaweza kukutana na neno hili linaitwa Mungu Baali.
Na miungu mingine yote ile. Yote hiyo ilikuwa inamaanisha kwa ibada ya Mungu jua, na waliendelea kuheshimu hivyo. Na sasa Konstantini, kwa sababu huo ndio utaratibu wa tangu zamani na zamani wa kipagani, yeye alipoongoka kuwa Mkristo hakuiacha ile siku, akaendelea kuiheshimu, ndiyo akaipendekezea kwamba badala ya kuendelea kuadhimisha siku ya saba ya juma, ni vizuri sisi Wakristo tukaadhimisha kufufuka kwa Yesu. Lakini yale yalikuwa ni maneno, vitendo ni Mungu jua. Ndivyo ilivyo mpaka leo. Maneno ni Yesu, lakini vitendo, ibada ni kwa Mungu jua. Karne zikaenda, karne zikaenda, makaisari wanabadilishana, lakini kadiri karne muda ulivyokuwa ukienda, ndivyo Ukristo bandia uliendelea kupata nguvu, uliendelea kuwa na watu wengi, walioendelea kuunga mkono walikuwa ni wengi. Na kadiri siku zilivyokwenda, hivyo ndivyo mapambano ya kudhoofisha ibada ya siku ya saba yalikuwa yanashika kasi kubwa. Sikiliza. Baadaye mwaka wa 538 Kaisari Justin, alikuwepo Kaisari alikuwa anaitwa Kaisari Justin, alitoa tangazo hivi: wale wote wasioiheshimu siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili kama ibada, wasioiheshimu wanapaswa waangaliwe kwa jicho baya sana. Nini maana yake? Hawapaswi kuruhusiwa kuendelea kupinga ibada hii muhimu ambayo Ukristo wote unaikubali na kuipokea. Justini akatoa tangazo hilo. Hivyo wakaanza kushughulikiwa kidogo kidogo wale ambao walikuwa wanaendelea kuadhimisha siku ya saba ya juma na hawajakubaliana vizuri na siku ya kwanza ya juma, hawajakubaliana vizuri. Lakini baadaye kidogo mwaka huo huo 538 Kaisari huyu Justini ndipo alipoamua kuvua mamlaka yake kama mfalme, kama Kaisari. Na alipoyavua akasema hivi: anayestahili kukabidhiwa mamlaka haya sasa ni askofu wa kanisa. Askofu wa kanisa la Kirumi ndio anastahili. Na sasa kuanzia hapo sasa kanisa likawa limeshikamana na serikali. Kwa hiyo kiongozi mmoja anasimamia serikali, huyo huyo ndiye anasimamia kanisa. Hakuna mwingine zaidi ya hapo. Anapochaguliwa huyo huyo ndio anasimamia kanisa, huyo huyo ndio serikali. Huyo huyo ndio serikali, huyo huyo ndio kanisa. Mamlaka yote yako kwake. Analosema linatekelezwa kijeshi. Maana tayari sasa hapo ameshashika kanisa na serikali. Mwaka 538 huo ndipo unabii ukaanza kutimia pole pole katika kitabu kile cha Danieli sura ile ya 7. Danieli sura ile ya 7, kuna mafungu machache hapo nahitaji tuwasome jioni ya leo. Danieli sura ile ya 7 fungu lile la 23, Biblia inasema hivi: akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Alikuwa ametabiriwa tayari. Naye anasema, Biblia inasema kwamba na fungu lile la 23, fungu la 23 anasema kwamba akanena hivi, wakati fasiri anapewa na Danieli akaonyeshwa. Sasa anapewa fasiri ya wale wanyama ambao aliwaona kuna wanyama saba katika Danieli sura ya 7. Anasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Danieli anaonyeshwa wanyama saba. Wa kwanza ni simba, ufalme wa Babeli. Wa pili ni dubu, huo ulikuwa ni ufalme wa Medi na Wajemi.
Lakini watatu anaona ni chui. Yeye huo ulikuwa ni ufalme wa Yunani. Na watatu na wanne anaonyeshwa mnyama ambaye hana jina. Biblia inamtaja ni mnyama wa kutisha. Huyo naye akaonyeshwa ni mnyama, lakini huo ni ufalme. Ule ulikuwa ni ufalme wa nne duniani, utawala wa Kirumi. Lakini kuna kitu ambacho alionyeshwa. Hebu naomba turudi kidogo nyuma kidogo tukione. Daniel sura ya 7, Daniel sura ile ya 7, katika kitabu cha Daniel sura ya 7, Daniel sura ya 7 na ule mstari wa 7 anasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia fungu la 8, hilo hapo ndipo nahitaji nizungumze kitu hicho. Fungu la 8 anasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Sikiliza, yule mnyama wa nne alikuwa na vichwa 7. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Na kwa nini pembe 10? Pembe 10 ni mataifa ya Ulaya ambayo baadaye utawala wa Kirumi uligawanyika katika mataifa 10. Wakashika wakawa ni wafalme kwa kufuata mataifa hayo 10 ya Ulaya. Ulaya ya zamani hiyo, sio Ulaya sasa hivi. Ninapozungumza Ulaya hiyo nazungumza Ulaya ya zamani. Lakini Daniel akashangaa alipokuwa anaangalia zile pembe 10, akaona pembe nyingine ndogo iliyochomoza katikati ya zile pembe 10. Nini maana yake? Maana yake akaona utawala mwingine ambao kuonekana kwake ulikuwa kama mdogo sana, lakini unatokeza katikati ya utawala huo huo wa Kirumi. Sasa alipokuwa akiangalia ile pembe ndogo, akashangaa kuona ile pembe ndogo kadri ilivyokuwa inaonekana ikaendelea kuonekana kuwa ni kubwa. Na alipoiangalia vizuri akaona ile pembe ilikuwa na macho na mdomo kama wa binadamu, lakini ule mdomo wake ulikuwa ukinena maneno ya kumtukana Mungu. Hapo ndipo sasa nataka nitulie kidogo, naomba nifuatilie vizuri. Ule mdomo ulikuwa na maneno ya kumtukana Mungu. Sasa wakati anaendelea kuiangalia hivi, akaona pembe tatu katika zile 10 za kwanza, pembe tatu zikang'olewa na hii pembe ndogo. Sikiliza, wakati Rumi inaingiza dini ya Kristo inaingizwa, huu ambao nimeusimulia bandia, palikuwa tayari katika ule mgawanyiko wa mataifa yale 10 ya Ulaya ya zamani, na hivyo mataifa matatu hayakukubali kwa urahisi mfumo huu wa kidini. Sasa kilichofanyika ni mapambano na kung'olewa. Hatunayo mataifa hayo mpaka leo tunapozungumza hivi, hatuna Waheruli, Vandalisi na Ostrogoths. Hayo ni mataifa ya Ulaya ya zamani. Na hata haya yaliyopo sasa, mataifa ya Ulaya ya sasa kama Uingereza, Ufaransa, Ureno na mengine, si hayakuwa na majina haya walionao sasa hivi, walikuwa na majina mengine. Ndio maana kwambia anazungumza Ulaya ya zamani. Sasa mataifa haya matatu yakang'olewa. Yalipong'olewa ndipo pembe hii ndogo ikapata nguvu. Ni katika ule mwaka sasa, mwaka ule ambao nimeutaja wa 538, mamlaka hii ya pembe ndogo ambayo ilionekana kama ina macho na mdomo kama mwanadamu ikapata nguvu. Justin akakabidhi mamlaka kwa askofu wa kanisa la Kirumi. Kwa lugha nyingine, kanisa la Kiroman Catholic. Sikuchanganye, ni kile kile. Sasa alipokuwa amekabidhi, ndipo mahali ambapo tunapata cheo kinachoitwa papa kikaanzia hapo. Wala isitokee mtu akudanganya eti ilianzia kwa Petro. Ilianza hapo katika mwaka wa 538 baada ya kuwa Kaisari Justin amekabidhi mamlaka ya kiserikali. Mamlaka ya kiserikali inasimamiwa na kiongozi wa kanisa. Yeye ndiyo kanisani, yeye ndiyo serikalini. Hapo ndipo akawa mamlaka hiyo ikaanza kutenda kazi.
Sasa sikiliza Biblia, kitabu kile cha Danieli sura ile ya 7 na fungu lile la 25. Naomba tulisome fungu la 25 tena tulirudia. Anasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Sasa kuna vitu ambavyo nahitaji uvifuatilie hapa. Kuna vitu ambavyo vilifanyika wakati huo. Jambo la kwanza, atanena maneno kinyume chake aliye juu. Kunena maneno kinyume chake aliye juu maana yake ni nini? Ni hiyo kwamba siku ya saba ya juma haistahili tena kuadhimishwa, badala yake iadhimishwe siku ya kwanza ya juma. Ni kunena maneno kinyume cha Mungu aliye juu. Yeye anasema hivi, siku sitafanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Huyu naye anasema hivi, sasa hivi hakuna haja ya kuendelea kushika siku ya saba, maana sisi ni Wakristo, tumfuata Kristo, na hivyo siku ya kwanza ya Jumaa ndiyo inapaswa iwe rasmi ya kuadhimisha ufufuo wa Yesu Kristo. Sasa ukisikia kwamba mtu mmoja ndiyo anashikilia serikali na kanisa, maana yake hapo sasa jeshi linaanza kufanya kazi. Kwa hiyo Ukristo ukaingia katika matata sasa kuanzia hapo. Tangu hapo sasa amri ikatolewa kwamba haruhusiwi mtu yeyote kuendelea kuiheshimu siku ya saba, maana utawala wa dini na serikali unaazimisha siku ya kwanza ya juma. Ikatolewa amri. Kwa hiyo msako ukaanza, mateso yakaibuka, yakaanzishwa kwa mara nyingine, na haya yaliyoibuka yalikuwa ni makali, maana anayesimamia kanisa ndiye anayesimamia serikali pia. Kwa hivyo hapo ndipo ukaingia utata sasa. Ameshabadilisha, Biblia inasema ananena maneno kinyume chake aliye juu. Kinyume chake aliye juu ni kubadilisha utaratibu wa ibada. Yaani badala ya kuheshimiwa Mungu, sasa utukufu wa Mungu unaondolewa na kuvikwa wanadamu ambao ni wawakilishi wa shetani duniani. Sikiliza. Kitu kingine anachosema, anasema hivi. Lakini anaponena maneno kinyume chake aliye juu, kingine anasema atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Maana yake ni hivi, hawaruhusiwi tena kuendelea kushika siku ya saba ya juma. Wanaamrishwa, wanalazimishwa kushika siku ya kwanza ya Jumapili kwa lazima. Ndio maana atawadhoofisha. Mateso yakadumu, yakawepo mateso makali sana. Na naendelea kunifuatilia vizuri ninapokuwa nikienda mwisho mwisho mwa somo letu jioni ya leo. Na kitu kingine anasema hivi, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Sikiliza, ataazimu kubadili majira na sheria. Ni vitu rahisi kuvielewa vizuri, ni vitu rahisi kwamba unajua mwezi wa kibiblia ambao Mungu ndio kaanzisha una siku 30. Huyu alipokuja ukawepo mwezi una siku 31, mwingine unakuwa na siku 28. Anavyopanga yeye mwenyewe ndivyo inavyokuwa. Hiyo ni kubadili majira na taratibu. Lakini kubadili pia sheria. Akaazimu kubadili sheria. Siku ile hapa wakati tunasoma ile katekisimu Katoliki, wakati tunaangalia amri 10 za Mungu zilichengana. Yaani iko hivi, katika amri 10 za Mungu ikaondolewa ile amri ya pili, ikaondoka inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa hiyo akabadili sheria ya Mungu. Lakini sheria ya amri ya 4 nayo ikaondolewa inayosema ikumbuke siku ya saba uitakase siku ya Sabato, nayo yakaiondoa. Kwa hivyo akabadili, akaazimu kubadili sheria. Sheria ya Mungu ikabadilishwa na huyu pembe ndogo au mamlaka ya kanisa, mamlaka ya kanisa Katoliki ikaondoa sheria ya Mungu. Siku tulisoma hapa kitabu kinachoitwa Katekisimu Katoliki, hakuna amri ya 4, hakuna amri ya pili. Haya, kitu kingine alichokifanya anasema nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Sasa hapo nisikilize vizuri, iko hivi, mamlaka ya kipapa ilikuwepo duniani ikiwadhoofisha watakatifu wa Mungu kwa kuleta mateso makali sana kwa kipindi kirefu sana. Anapozungumzia wakati katika Biblia ni sawasawa na mwaka mmoja. Nyakati mbili Ina maana yake inakuwa ni miaka miwili. Kwa hiyo jumla inakuwa ni miaka mitatu. Nusu wakati maana yake ni nusu mwaka ambao ni miezi 6. Sasa kuna kitu ambacho nahitaji ukielewe vizuri. Ni kitu kimoja kile kile. Wakati, nyakati mbili na nusu wakati ni sawasawa na miaka mitatu na nusu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13, naomba tupate jibu haraka haraka hapo, baadaye nitarudi mahali hapo. Ufunuo sura ile ya 13, Ufunuo sura ya 13 fungu lile la Ufunuo 13 na fungu lile la 5, anasema hivi: naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Tumeshamaliza kuizungumza. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Ni kitu kile kile, ni kitu kile kile. Nyakati mbili, wakati, nyakati mbili na nusu wakati, yani miaka mitatu na nusu, alafu huko anazungumza miezi 42. Sikiliza. Mwaka mmoja una miezi 12. Kwa hiyo maana yake miaka miwili ni miezi 24. Alafu miaka mitatu sawasawa na miezi 36. Nusu mwaka ni miezi 6. Kwa hiyo ukijumlisha 36 jumlisha 6 inakuja 42. Kwa hiyo ni kitu kile kile, miezi 42. Lakini kuna kitu ambacho nahitaji ukielewe hapa. Anapozungumza miezi 42, maana yake kuna kitu hapa sasa kinatafutwa. Nimeshakwambia mwezi wa kibibilia, mwezi mmoja una siku 30. Sasa ukifanya hesabu 42 mara 30, yaani ile miezi 42 ili upate ina siku ngapi? Miezi 42, 42 mara 30, jibu lake ni rahisi sana, hata kabla hujafanya hesabu au utafanya kwa wakati wako kuhakikisha, ila mimi nakupa jibu moja kwa moja. 42 mara 30 tunapata jumla ya siku ni 1260. Sasa katika unabii wa Biblia siku moja inawakilisha mwaka mmoja. Kwa hiyo ukichukua siku 1260, hiyo ni sawasawa na miaka 1260. Biblia imesema watakatifu watatiwa mikononi mwake kwa miezi 42, yaani sawasawa na miaka 1260. Kwa hivyo ni tangu mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798 kanisa la Mungu linashambuliwa, watakatifu wanadhoofishwa. Sikiliza sasa yaliyofanyika katikati. Na kwenda kumalizia sasa haraka haraka yale yaliyofanyika katika kipindi hiki. Moja, Biblia ikawekwa pembeni na mapokeo yakashika nafasi. Biblia haikusikilizwa tena na ikaamrishwa hivi, hatakiwi mtu kuonekana akiwa na Biblia, isipokuwa watakao kuwa na Biblia ni wale viongozi wa juu sana. Wengine ni kufata anachokisema aliyeko kule mbele, ni kardinali, sijui ni padri, sijui ni katikista, sijui ni nani huko. Ni mnasikiliza na kuitikia amina na kwenda nyumbani. Hakuna cha kuonekana Biblia. Hiyo ni moja. Namba mbili, ibada ya wafu ikashika nafasi. Wale wafu wakaanza kuheshimiwa, kuabudiwa. Ibada ya wafu kanisani ikawekwa. Ndio maana kuna visanamu vikawekwa. Ukiwauliza wanakuambia hii ni sanamu ya Mtakatifu Petro, huyu ni Mtakatifu Yohane, sio Yohana, Yohane, huyu ni mtakatifu nani nani, huyu ni nani, ni mtakatifu fulani. Ndio maana hata ile amri ya pili ikaondolewa. Ndio maana yake hiyo, kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga, ikaondolewa. Kwa hiyo masanamu yakawekwa, ibada ya sanamu nayo ikaanzia hapo pia. Jambo la tatu, ikaanzishwa ibada ya Bikira Maria. Bikira Maria mama wa Yesu, tuombee sisi wakosefu, hiyo nayo ikaanzia hapo. Jambo ambalo Mungu analikataa. Biblia inatangaza inasema hivi, wala hakuna jina jingine mlilopewa litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo Bikira Maria naye akapewa nafasi, anaitwa Bikira Maria tu mpaka leo. Tunafahamu vizuri. Hizo ni ibada zikaingizwa na mapokeo ndio yakashika nafasi na watu wakakaririshwa hivyo kwa muda mrefu. Hivyo watu wakaendelea kukaririshwa haya mapokeo, Biblia ikawekwa pembeni na mafundisho mengi mengi yakaongezeka kuwepo katika kipindi hicho. Sikiliza, katika kipindi hicho hicho kweli ya Mungu ikaangushwa. Katika Danieli sura ya 8 inasema hivi, akafaulu hata kuiangusha Kweli ya Mungu. Ulikuwa ni muda mrefu sana. Kwa hivyo watu wakaisahau hata siku ya saba ya juma, japokuwa walikuwepo waliokuwa wakijitokeza vizazi baada ya vizazi wakifuatilia mpango wa Biblia wakipinga, lakini kwa hakika hakupakuwa tena na mtu aliyeendelea kuabudu katika siku ya kwanza ya saba, katika siku ya saba ya juma, isipokuwa dunia nzima ikakaririshwa ni siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Mpaka mwaka 1798 hapo mateso yaliendelea kuwepo. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameweka ukomo, ilipofika mwaka 1798 pembe moja kati ya zile pembe 10 ikajiondoa kwenye Urumi. Inamaanisha nini? Utawala mmoja kati ya yale mataifa ya Ulaya, taifa moja katika yale mataifa ya Ulaya ikaamua kujiondoa. Ilipojiondoa ikatangaza hivi, hii inatuchanganya, maana hawa ni Wakristo, ni watu wa Mungu, hawa nao wanaotetea nao ni watu wa Mungu. Kwa hivyo inachanganya, watu wa Mungu wanaua watu wa Mungu. Wao wakaamua wakasema hivi, hakuna Mungu. Ikapata nguvu nayo hiyo, ikashika nguvu. Mwaka wa 1798 mfalme wa Ufaransa alikuwa anaitwa Napoleon, alimtuma jemedari wa jeshi anaitwa Berthier, akaenda kumkamata Papa Pius wa sita, akamfanikiwa kumweka kizuizini, yani gerezani. Hakuchukua siku nyingi kwa sababu ilikuwa imetabiriwa, akawa amekufa mwaka huo huo, akafia gerezani. Ndipo hapo mateso yakakoma na upapa ukaishiwa nguvu tangu hapo. Utaniuliza sasa, leo mbona upo? Ulikuja kuibuka kwa baadaye. Hilo nalo ni somo lingine. Baadaye tena ndipo kaja ukaibuka, lakini ukaibuka kwa mfumo mwingine, sio kwa mfumo ule ule wa kwanza walivyokuwa. Kwa hivyo walipokuja kujitokeza duniani, wamejitokeza katika mfumo mwingine. Tukipata nafasi tutazungumza hiyo baadaye. Kwa hivyo tangu hapo sasa uhuru tena ukawepo, amani tena ikawepo. Sasa sikiliza, katika hicho kipindi Mungu akaanzisha mahali popote, Mungu tena akaanza kuibua taratibu, ukweli wake lazima ujulikane katika ulimwengu. Ndipo akatangaza katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14. Katika kipindi hicho baada ya kuwa papa amekufa na mateso yamekoma, ndipo Mungu akajitokeza tena kwa mara nyingine kwa kutumia watumishi wake, ujumbe ukatangaza tena kwa mara nyingine. Ndipo akatangaza katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 6, Biblia inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Fungu la 7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Sikiliza, kwa nini tangazo linatoka tena kwamba wanadamu wanapaswa tena wamsujudie Mungu wa mbinguni? Maana yake nini? Maana yake ni hivi, kwa muda wa miaka 1260 wanadamu wameelekezwa kuabudu miungu na ibada ya shetani. Wamekuwa wakiabudu mizimu, wanaabudu mashetani muda mrefu sana, miaka 1260 wameelekezwa hivyo. Na sasa unafika wakati tena wanadamu warudishwe, watolewe mahali, watolewe katika ibada ya mashetani. Na sasa ujumbe wa injili ya Mungu ya kweli lazima utangazwe, watu waambiwe wamsujudie Mungu wa mbinguni ambaye ndiye aliyeumba dunia, akaumba bahari na vitu vyote vilivyomo. Maana yake nini? Waondoke tena katika ibada ya kuazimisha ibada ya kishetani, ili waanze tena kumtukuza Mungu wa mbinguni aliyeumba dunia. Maana katika kipindi hicho chote wamekuwa wakiabudu miungu, wakiabudu mashetani. Ujumbe ukatangazwa. Biblia inasema mwenye injili ya milele. Injili ya milele, tukitafuta neno hili ni habari njema, lakini tukitafuta zaidi injili maana yake inamhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe ndiyo injili. Kwa hivyo leo watu wanaitwa kutoka kila taifa, Kutoka kila lugha, kutoka kila jamaa. Nasikiliza vizuri Biblia inavyosema. Yaani huyo malaika anaruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele, lakini anapohubiri anahubiri watu wote wakao juu ya dunia wote. Anasema watu wa kila taifa lazima waambiwe, watu wa kila jamaa lazima waambiwe, watu wa kila kabila lazima waambiwe. Yaani asiwepo hata mtu mmoja ambaye hatajulishwa habari hii, asipatikane hata mmoja ambaye hataambiwa ukweli huu. Watu wote wajulishwe ukweli ya kwamba imefika saa ya kumsujudia Mungu wa mbinguni, wala sio kumsujudia shetani ambaye tumesoma katika maandiko anayejiinua kama Mungu. Imefika saa hiyo. Tunaishi katika siku za mwisho sana, ambapo ulimwengu wetu unaenda kufika mwisho, na karibu sana Yesu Kristo atarudi. Unapokuwa unasikiliza mafundisho haya jioni ya leo, unapaswa kuchukua maamuzi ndani ya moyo wako mwenyewe. Unajua Mungu ametuachia maamuzi ya kufanya, ikiwa ni kumheshimu Mungu ama ni kuchagua unachopenda wewe kufanya. Lakini ushauri wa Mungu jioni ya leo unasema mche Mungu na kumtukuza. Maana yake nini? Uondokane na ibada ya kuazimisha miungu ya watu, ibada ya kuazimisha shetani, ibada ambayo shetani ameianzisha ili kuwakumba wanadamu wote, na watu wanakwenda pasipo kujua, walio wengi wanakwenda bila kujua. Sasa ndiyo maana Mungu anatoa nafasi na tangazo akisema hivi, mcheni Mungu na kumtukuza, acheni ibada bandia. Fanya maamuzi katika moyo wako. Unanisikiliza jioni ya leo, fanya maamuzi katika moyo wako. Wale wote mnaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nawaomba fanya maamuzi katika moyo wako. Wakati unapokuwa ukisikiliza mafundisho haya, fanya maamuzi katika moyo wako. Kijamii, mnapokuwa mkisikiliza mafundisho haya, fuatilieni vizuri na mfanye maamuzi. Na mnapofanya maamuzi, tafuta mahali popote palipo na kanisa la Waadventista wa Sabato ulipo karibu nalo, nenda kafanya ibada ya kweli. Acha kufuata mapokeo, acha kufuata ibada ambazo zilianzishwa na wanadamu kwa makusudi ya kumtukuza Ibilisi, kwa makusudi ya kutukuza shetani, kwa makusudi ya kupinga utaratibu wa Mungu.
Naona inajibadilisha yenyewe.
Acha hizo.
Hapo pia imefanya alafu ikaendelea, ila sawa, haina shida.
Tafuta mahali popote lilipo kanisa la Waadventista wa Sabato wanaoshika siku ya saba ya juma. Mahali popote ilipo karibu na wewe, fanya maamuzi ndani ya moyo wako. Najua watu wengi mnafuatilia, hata mtakapokuwa mkikutana ujumbe huu jioni ya leo, najua mnafuatilia watu wengi sana mnaofuatilia kwa njia ya mitandao. Umefika wakati wa kumcha Mungu na kumtukuza na kuachana na ibada bandia ambayo haitupeleki mahali popote. Jioni ya leo unapaswa kufanya maamuzi ndani ya moyo wako. Popote ambapo umenisikiliza, kama uko nyumbani, uko wapi, lakini umesikia vizuri ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo, fanya maamuzi. Haikuwa hivyo, ilibadilishwa, na ilipobadilishwa ndipo ndiyo maana watu wengi wakaikariri hivyo. Hata huwa inashangaza, watu wengi wanasema, wanajua kabisa kwamba yaani hapa kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, mimi hapa ninajua dini zilizopo ni mbili tu. Dini ni mbili tu, wengine wote hawa wamekuja kuja tu juzi juzi tu. Dini mbili, ya kwanza ni Roman Catholic, ya pili Waislamu. Nikamwambia huko sawa, lakini twende kihistoria ya Biblia sasa. Ukienda katika historia ya Biblia ndipo unagundua fumbo hili ambalo shetani